Asifiwe. Sema amen. Tulisema kwa nini Mungu, kwa nini, au kuna sababu gani Mungu akubariki, au kuna sababu gani Mungu akutendee mema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unaposema Mungu naomba unibariki, una sababu gani? Yaani Mungu apate sababu. Anaitaka hiyo sababu, aione ni ipi haswa. Sasa hatuwezi kuziona hizo sababu isipokuwa lazima tuangalie maandiko. Maana Mungu kwenye maandiko ndipo anapoongea. Amen. Tunapomwambia naomba Mungu nibariki, si unamwambia? Sasa wakati unamwambia na yeye anajibuje? Lazima ajibu kupitia maneno yake. Maneno yake ndiyo yatakayotuambia kwamba mkitaka niwabariki, mimi nataka iwe hivi. Amen. Tukasema hivi, sababu ya kwanza ambayo lazima wewe mwenyewe utambue kwenye sababu hii, lazima nipate mafanikio, niwe na afya, niweze kuishi vizuri duniani, ni kwa sababu Mungu anakupenda. Amen. Nikasema hivi, sisi kama binadamu kwa namna yoyote ile huna uwezo wa kutenda mapenzi ya Mungu. Tunaelewana kanisa, eh? Hatuna uwezo kwa sababu tukitaka tutende mapenzi ya Mungu ina maana tutamdai Mungu. Tumefanya sasa utubariki. Sasa ukifika hivyo hatuna uwezo wa kuhesabiwa haki. Maana hatuhesabiwi haki kwa matendo, tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Kwa kuwa ninaamini basi, anasema Mungu akapenda ulimwengu, akamtoa mwanae. Ambaye baada ya kumtoa mwanae kila mwaminie sasa, amen, ninapata sababu sasa, kila mwaminie awe na uzima. Ile awe maana yake Mungu anaachilia. Kwa nini aachilie? Kwa sababu amemtoa mwanae kwa kunipenda na mimi nikaamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa likiingia eneo hilo linakuwa Mungu sasa anatenda mapenzi yake kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi kutenda mapenzi ya Mungu, lakini Mungu ndiye ameanza kutenda mapenzi yake kwangu. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni. Sio mimi niyatende, ni yeye anayatenda mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu ni wewe uokolewe. Hiyo imenipa mimi nafasi ya kuona basi Mungu ananipenda. Kwa hiyo katika hilo eneo mwenye kupendwa anapendwa na vingine. Si wokovu kwenda mbinguni alafu vya duniani ananyimwa. Kwa hiyo anapendwa na vingine. Anapendwa na nini? Anapendwa na kupewa afya. Anapewa na mafanikio, anapewa na uzao, anapewa na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema kwa nini Mungu alibariki, simaanishi tu kwenye picha la jicho moja la pesa. Siliangalii kama jicho moja la pesa. Namwangalia Mungu katika eneo la baraka, kwenye eneo la kila upande wa maisha. Amen. Kila eneo la upande wa maisha. Kwa hiyo sababu namba moja ni Mungu ananipenda. Sema amen, amen. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Haleluya. Na kama basi alinipenda, tukasema hivi, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Maana alimtoa Kristo kwa ajili yetu, na kama alimtoa, atakosaje basi kutupatia na mambo mengine yote pamoja naye, bila masharti, bila shurti. Yaani Mungu anafanya hivi, anajilazimu yeye mwenyewe sasa, sio mimi kwa kumsukuma Mungu anibariki na kuomba kwa kulia sana ili anibariki, lakini anajisukuma mwenyewe kwa sababu ya upendo. Nisema hivi, huwezi kuwa na mtoto wako nyumbani ukashindwa kumhudumia hata kama ni mkorofi, utamhudumia tu. Amen. Ni mwanao. Kwa kuwa tayari sisi tuko kwenye hilo eneo la wana wa Mungu, kwenye hilo eneo Mungu ana upendo usiokuwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Ana hilo upendo usiokuwa na masharti. Amen. Haleluya. Kwa hiyo namba moja, Mungu anatupenda. Namba mbili ni kufanya imara agano lake na wewe.
Aweze kukufanya wewe na yeye. Sasa agano lake ni yeye analifanya na wewe. Yeye ndo analifanya agano na wewe. Sio mimi nafanya agano na Mungu. Ni Mungu amefanya agano na mimi. Kumaanisha nini? Kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Lakini alikuja yeye kuniokoa. Sio mimi nilienda kumuomba niokoe. Yeye ndo alikuja kunitafuta. Kwa kuwa yeye ndo aliyekuja, alinionyesha mimi natamani uwe hivi. Amen. Nataka uwe hivi, hivi, hivi na hivi na hivi. Sasa ile hali aliyenitamkia inakunionyesha analisema jambo ambalo anataka mimi niwe. Lile jambo akasema nitalifanya hili jambo kwa gharama ya maisha ya mwanaye Yesu Kristo. Amen. Nitalifanya, yani hiki kiapo changu cha kukubariki kitashikiliwa na damu. Ile damu iliyomwagika itasababisha hata kama iweje, mimi nikiona ile damu iliyomwagika ya mwanangu nitaendelea kukubariki tu kwa gharama yoyote. Kulishika na kulifanya imara agano lake na sisi. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu angalia Wagalatia. Wagalatia, nianze hiyo tulisoma jana, narudia tu kwa wale ambao sikuwa nao jana. Kumbukumbu ya Torati 8:18. Kumbukumbu ya Torati 8:18. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi kwa haraka. Haleluya. Basi anasema mstari wa 17, hapo usiseme moyoni mwako nguvu zangu. Niseme, nianze mstari, ngoja nione ili uone picha nzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Mungu anasema usiwaze vibaya, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Sema amen. Ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Sasa kulifanya imara alilowapia baba zako, alilowapia baba zako, nataka uangalie kitabu cha Mwanzo 12. Bwana asifiwe. Mwanzo 12 mstari wa 2. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Ndio baba zetu Abrahamu anaambiwa hapo. Amen. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Sema amen, amen. Nami nitawabarikia wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote. Sasa lile neno katika wewe Abraham, jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haleluya. Sasa katika jamaa zote hapa ameingizwa kila mtu atakayemwamini Yesu. Amen. Ilikuwa kama vile pale mwanzo lisingeandikwa ile andiko, lingekuwepo labda ni Wayahudi peke yake. Kwa sababu ndiye amepata Isaka, Isaka akampata Yakobo, Yakobo kazaa watoto 12. Mwishoni basi tungelisema ni wale wa Israeli peke yao, lakini inapofika katika jamaa zote za dunia watabarikiwa. Tunaweza kwenda kuangalia sasa kwa njia ya Abraham lazima tubarikiwe. Wagalatia 3:14. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Nianze mstari wa 13. Wagalatia 3:13, 14.
Inasema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Maana yake laana zangu zote alizichukua. Mstari wa 14. Ili natamani hilo andiko linaposema ili kwamba baraka ya Ibrahimu, haleluya, baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Kristo Yesu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Kristo Yesu. Sema amina, amina. Sema amen, amen. Mstari wa 22. Inasema, lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waamwaminio Yesu wapewe ile ahadi ya Ibrahimu aliyopewa ya baraka. Amen. Kwa imani ya Yesu Kristo. Tuliomwamini Yesu tumeingia kwenye hilo eneo la baraka. Sema amen. Sema amen. Na mimi naamini wewe unayenisikia haupo kwenye fungu la laana, uko kwenye fungu la baraka. Kwa nini? Ili kuliimarisha agano aliloliweka na baba zetu. Sema amen. Hebu sema ninalo agano la utajiri kuongezeka na kuzidishwa katika njia zote za maisha, ili Mungu kulifanya agano imara katika damu ya mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Tukaongea tena lingine, sababu ya tatu ilikuwa ni kwa sababu ya kazi yake. Ni kwa sababu Mungu anibariki kwa sababu ya kazi yake. Yaani sio tu kunipa mimi alafu basi, ya kazi yake. Mungu ameliweka kanisa. Amen. Ili wewe na mimi tuweze kutumika ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka akubariki wewe ili kazi yake iende mbele. Sema amen, amen. Mungu akubariki wewe kwenye vitu vyote ili kanisa liendelee kuhubiri Injili, ili kanisa liendelee kwenda kuwafikia watu wasioisikia Injili. Sema amen, amen. Ikiwa ni hivyo basi, Mungu lazima akubariki ukielewa. Kama hautaelewa hivyo, ni una maana unajiondoa kwenye eneo fulani lenye kuruhusu baraka zije kwako. Kwa mfano, amen. Inawezekana Mungu ameamua kunibariki nyumba nzuri na chakula na chakula na kushiba na nini safi kabisa. Amen. Lakini kuna eneo la baraka zingine zinatakiwa zije zipitie kwako, ziende kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa zikija kwako zinaweza zikawa kwenye channel hiyo, kwenye hiyo channel. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo channel inawezekana Mungu anataka utambue umuhimu wa kazi yake. Hilo tu nataka ulisikilize vizuri. Mungu anataka utambue umuhimu wa nyumba yake. Ukishatambua umuhimu wa nyumba yake, kazi ya Mungu sasa inawezekana. Hii mimi nasema sielewi, lakini naweza nikafikiri inaweza kawa na ukweli mkubwa. Inawezekana pale ndipo kuna mto mkubwa kama mto Rufiji, kama mto Kilombero. Bwana Yesu asifiwe, unaobeba maji mengi kuliko mto Temi wa Arusha, wa mafanikio ya mtu. Amen. Sasa ukitambua, yani akili yangu ikatambua, mimi najua ya kwamba Mungu ameniokoa kwa ajili ya kuliweka imara agano lake nifanikiwe, ili nifanye kazi yake. Amen. Inawezekana kwa njia hiyo pakatolewa mto mkubwa unaweza kupitisha utajiri mkubwa kwako. Lakini usipotambua hiyo, basi huo mto mkubwa utamtafuta mtu mahali. Naeleweka lugha? Sema amen, amen. Hili najua wengi wanashindwa kulielewa. Na wengine wakielewa, hata kama ni mgeni, anaweza akapata haraka kuona huo mto unafunguka kwake. Lakini yule ambaye haoni kazi ya Mungu ni muhimu sana kwake, anawezekana asiende mbali kabisa kabisa. Inawezekana ataenda tu kimaisha, lakini hawezi ona upana wa njia za mafanikio kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, amina. Natamani uone kazi ya Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Nasoma Hagai sura ya kwanza. Hagai sura ya kwanza. Na nafanya marudio kwa ajili ya wale ambao hatukuwa nao jana. Sura ya kwanza nasema hivi, mstari wa pili. Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja. Huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Watu wanawaza hayo. Tunaelewana eh? Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Kwa hiyo Mungu anawaangalia watu wanakaa vizuri kwa sababu kuna milango, kuna channel za baraka zimefunguka. Amen. Ana maisha mazuri, anakula vizuri, analala vizuri, anaishi na watoto wake vizuri. Lakini wale watu wakazarau, hawajali kazi ya Mungu, hawajali mambo Mungu anataka yatendeke. Mji huu uhubiriwe injili, injili iende mikoa mingine, injili iende taifa zima, injili iende nje ya Tanzania. Mungu anawaangalia wale watu kwa kuwa wanasema huu sio wakati wa nyumba ya Mungu. Sasa Mungu akaona wanavyoongea, akaja akazungumza na Hagai akamwambia, waambie hawa watu hivi, waambie hawa watu hivi, huu ndio wakati nyinyi mnakaa nyumba zenu za kupamba vizuri, na wakati nyumba yangu imekaa katika hali ya kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5 anasema, zitafakarini basi njia zenu. Mstari wa 6 anasema, mnapanda mbegu nyingi lakini mnavuna kidogo. Maana yake umeona tu ka channel ka fulani kamefunguka, basi umeridhika hapo. Kumbe unatumia energy kubwa, nguvu kubwa, lakini mapato kidogo. Kwa nini? Kwa sababu kuna nyumba tumeisahau. Kwa nini Mungu anibariki? Nimepata akili. Nyumbani mwake kunahitajika kazi fulani, panahitaji nyumba ipigwe rangi, panahitaji nyumba iongezwe kitu fulani, panahitaji kununua vyombo. Mtu anaanza kupata hamasa, Mungu ukinisaidia, Mungu ukinisaidia, nitanunua gitaa, nitanunua keyboard, nitanunua hichi na hichi. Mungu anasema nimesikia sauti ya mtu anazungumza juu ya nyumba yangu. Mungu anafungua maji fulani, pop, anaona kiwango fulani cha pesa kimekuja ghafla, anasema Mungu nilikuahidi. Yule mtu akifanya ile tu, Mungu anasema amekuwa mwaminifu kwa kidogo, sasa nitaangalia. Atafungua kingine, pap! Yule mtu atafika mahali ni makorongo ya mafanikio yanaanza kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Anasema sura ya pili. Sura ya pili anasema hivyo. Sema amen, amen. Bwana wa majeshi asema hivi mara moja tena, mstari wa 6. Amen. Anza mstari wa 4. Sasa mstari wa 4 anaanza asema, lakini sasa uwe hodari e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari e Yeshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Hapa tayari Mungu ameshaona kuna mioyo sasa imeshaligeukia hekalu la Mungu kusema hapana, lazima tushughulike na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu sasa hapo anaiamsha roho ya kila mtu ikafanye kazi. Haiwezekani ukafanye kazi kama hamna kazi. Ina maana sasa hapa kunatokea upenyo wa kazi. Amen. Upenyo wa mahali ulikuwa utazamii kupata shughuli, sasa shughuli inatokea pap. Unaanza kuambiwa uwe hodari sasa mkafanye kazi. Kama neno lililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, Na kitambo kidogo tu nami nitatikisa hizo mbingu, maana kuna vitu vimeshikiliwa mbinguni, kuna baraka ziko hapo huzipati, na nchi, na kuna baraka ziko kwenye nchi lakini hauzipati, na bahari, kuna baharini vitu vimejaa lakini hauvipati, na nchi kavu kuna vitu vingi lakini hauvipati. Nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote, maana hauvipati kutoka kwao, vitakujia. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana majeshi. Kupitia wewe Mungu atasababisha vilivyoko kwenye anga, kwenye mbingu, kwenye nchi, kwenye ardhi, popote pale vilipo vinavyotamaniwa na mataifa vitapitia kwako, vifikie kwenye nyumba ya Mungu. Sema amen, amen. Mstari wa 8 anasema kwa maana fedha ni mali yangu. Ina maana basi vinavyotikiswa kwa mbinguni ni fedha, vinavyotikiswa baharini ni fedha, vinavyotikiswa kwenye nchi, ardhi ni fedha. Hamna vingine. Kwa hiyo fedha zitapitia. Yaani wewe huwezi kuelewa kwenye ulimwengu wa roho kuna uchumi wa aina gani umekungojea, lakini umechelewa mwenyewe kwa sababu moyo wako kwenye nyumba ya Mungu haupo. Haupo. Ungelikuwepo moyo kwenye nyumba ya Mungu, hizi mbingu zingeshatikiswa, nchi ingeshatikiswa, bahari ingeshatikiswa, na vinavyotamaniwa na wa mataifa vingepitia kwako. Alafu kanisa listawi, kanisa lijenge nyumba za wageni, kanisa linunue maviwanja ya mikutano, kanisa linunue mavyombo makubwa. Lakini kwa kuwa watu wana roho za ubinafsi, mimi na nyumba yangu, mimi na watoto wangu, kazi hii ya nyumba na watoto wangu, mimi mambo ya kanisa si ya kwangu, sijaitwa na Mungu. Mungu anasema aha, basi kaa hapo, utapanda sana lakini utavuna kidogo. Manake utatafuta kwa nguvu nyingi na utapata kidogo. Sasa hiyo sio nzuri kwa watu. Eneo hili ninalihisi, nimesema pale mwanzo, ninalihisi. Haleluya. Ndio eneo bora la kufungua njia za kiuchumi za mtu kuliko eneo lingine lolote, kwa sababu limenipa adresi ya baraka zilipokaa na zimeshikiliwa mbinguni, katika anga, katika nchi kavu, katika nchi pia, baharini, na watu wa mataifa wameshikilia. Sasa mimi nang'ang'ana kwa jina la Yesu, fungua mbingu Baba, nionyoshe mkono wako, unibariki Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu. Mungu anaangalia moyo wako, unaangalia nyumba yake, anakuta hakuna lolote unaloliwaza kwenye nyumba yake. Mungu anasema hayo maombi yachukueni, yawekeni store mpaka moyo wake utakapotamani nyumba yangu. Maana hayo maombi ya baraka nyingi namna hiyo siwezi mpatia huyu mtu. Nitakachompatia huyu mtu ni chakula akashibe, akashibe. Kule kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8 apate kula na kushiba na kukaa salama. Hapo hamna shida, nitampa chakula kama wang'ombe, kama wanyama, kama ndege, kama watakula na kushiba, lakini zaidi ya hapo no. Mwambie mwenzako mimi si wa kula na kushiba tu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataachilia kule afanye imara ya agano lake. Utapewa mbuzi na kondoo na nini, lakini vitu vinavyotamaniwa na mataifa, baraka zilizoshikiliwa katika nchi na mbingu na bahari na nini, haviwezi tujulia, kwa sababu tuna karoho kwamba ile kazi ya Mungu pale ni ya mtumishi, mimi sio mchungaji, sijaitwa mimi, kwa hiyo hata ikiharibika shauri yao. Okay, Mungu naye anajitenga. Kuna baraka hizi za hapa, hizi za hapo, huyu amesema hazihitaji, ziweke pembeni, asipewe, tutatafuta mtu mwingine. Atakutwa mwingine huko mbali, atapiga simu, pastor, nataka ninunue uwanja mahali kwa ajili ya kanisa. Mungu anasema huyo huyo mpelekeni hizo baraka walikuwa wanaziomba kwenye hiyo kanisa hapo. Walioko hapo unakuta wanakosa, wanakosa, anasema hivi sisi tuna laana gani? Hauna laana. Tumesoma kwenye Galatia 3:13, Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu ili sisi tukapata tuzipate, zimeondoka zimeenda kwa mwingine, japo hatuna laana. Amen. Hatuna laana. Mwambie mwenzako hatuna laana. Ni sisi tunajichelewesha wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. For the sake of his kingdom. Hagai. Wow. Tukasoma lingine. Amen. Mungu anataka kufanya wewe kuwe baraka. Yaani Mungu amenibariki. Amen. Tunasemaga Mungu amenibariki. Hallelujah. Lakini wewe kubarikiwa haitoshi.
Sema amen, amen. Sikilizeni wa Kristo. Milele Mungu hajakubariki wewe ikatosha. Turudi kule kwenye kitabu cha Mwanzo. Sikilize kwenye kitabu cha Mwanzo anavyosema sura ile 12. Sikiliza vizuri Mungu anachozungumza. Ili wewe uwe baraka. Amen. Hii ni identity ni nzuri na itabani iwepo kwako. Yaani nataka hii. Mimi nataka hii. Hallelujah. Nayo ni nzuri mno. Anamwambia Abrahamu hivi, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Hapo. Sema amen, amen. Hallelujah. Jamani, hebu angalia hiyo baraka. Hebu sema nataka kuwa taifa kubwa. Yaani Mungu asikubariki tu. Tunaelewana kanisa? Maana yake hivi, Mungu asinipe chakula peke yake nikala nikashiba. Oh, mimi sina njaa bwana, mimi sina njaa bwana. Ni kweli hata ndege wa angani hawana njaa, si wanakula na kushiba. Ushindani hata na ndege basi wewe. Lakini ndege wa angani hawajafanywa taifa kubwa. Sema amen, amen. Mungu anamwambia Abraham, nakutaka wewe uwe taifa. Jamani, kuna watu nimekaa nao leo, watu wazima, maprofesa, mainjinia, madokta, wanaongea juu ya kuwa na ukoo wao. Unajua ukoo wetu, sisi tunakaa, wanakaa wazee. Wakaniuliza, wewe ukoo wako? Nikamwambia mimi sina ukoo wa kwa baba yangu fulani. No. Mimi nimeanza ukoo wangu mimi. Mimi Longan nina ukoo wangu. Siwezi kuitwa kwa jina la ukoo wa baba yangu tena kule aliyenizaa ambaye hajaokoka. Huu ni ukoo mwingine. Hapa anasema katika mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na kwa jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mungu anataka Abrahamu awe na ukoo wake. Sio unajisifia sisi kwetu kule ukoo wetu na nguvu, wakipiga pembe zao buu, na wewe ni wa kwanza kwenda kwenye ule mkutano. No, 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 no. Mimi siko huko, nimeanza yangu. Wakaniambia baba yako, nikamwambia sitaki ya baba yangu. Mama yako, nikamwambia hakuna cha mama yangu hapa, ni yangu. Maana maandiko yanasema Mungu anibariki mimi na nyumba yangu. Tunaelewana kanisa? Ananiokoa mimi na uzao wangu. Kwa hiyo anapoanza na mimi, anaanza na baba na mama, mke wangu na watoto nilionao. Tunaanza ukoo wa kimungu mwingine ambao hauna masharti ya ukoo za dunia hii. Mungu anaanza hapa, anaambia sasa nitakufanya wewe kuwa taifa. Ili kumaanisha mzaliwa wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wajukuu, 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 vitukuu, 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 vitukuu. Hawa wote watalikuta ili agano nililokutana na Yesu linaenda na wao vizazi elfu waliobarikiwa na Bwana watakutana na hiyo mafanikio kwa sababu amenifanya taifa. Hello. Sema amen, amen. Siwezi jisifia babu yangu, babu yangu, najisifia kule kwetu. Abrahamu aliambiwa toka huko. Sio rahisi. Amen. Sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema hivi, katika eneo la Kristo Yesu, tulipomgeukia Yesu, Biblia inasema hivi, tubuni mkaamini Injili. Tubuni. Tubuni haina maana piga magoti mwambie Mungu dhambi zako akusamee. Haiko hivyo. Kwenye agano wakati Yesu anaanza na Yohana Mbatizaji, haina maana, haimaanishi to nimesamehe Mungu, nimetenda dhambi, naomba rehema, naomba rehema, nisamehe. Hiyo sio toba iliyokuwa inatamkwa na wakati ule.
Ni kuwaambia hivi Waisraeli waliokuwa Yesu sasa amewakuta, geuzeni mioyo yenu mliokuwa mnaenenda kwa kufuata taratibu zilizokuwa mmewekewa na baba zenu za sheria. Sasa geukieni injili hii, itawaweka huru. Ile itawapeleka mtafia mahali penye jangwa na njaa na kiu. Huku sasa mimi ninaenda kufanyika laana kwa ajili yenu, hamtatembea tena kwenye laana. Waisraeli hawakumwelewa Yesu hata kidogo. Anawaambia, si mliambiwa ukipigwa hili na wewe rudisha mara mbili? Mimi nawaambia basi ukipigwa hili na wewe geuzia la pili. Wayahudi hawakuelewa, sio fundisho lao. Wakiambiwa ukikimbizwa maili moja basi mwambie huyo anayekukimbiza sikimbii kama na wewe ukimbii. Sasa mimi nawaambia hivi, akikwambia maili moja nenda mbili. Sasa haiwezekani. Mtu akija kwa jino na wewe nenda naye kwa jino. Lakini mimi nawaambia hivi, wasameheni adui zenu, wapendeni adui zenu. Hiyo Wayahudi hawaelewi. Toba ni kugawanyika kutoka katika asili ya zamani. Jueni hii. Wakakosa kujua hiyo, wakamkataa Yesu mpaka anaenda Calvary. Hawakumuelewa elimu yake kabisa. Maana ya toba ni kugeuka ile njia ulikuwa unaendea. Sasa na mimi nasema hivi, amen. Baraka, Mungu anakuambia uwe baraka wewe. Amen. Sema amina, amina. Sema mimi niwe baraka, sio kubarikiwa, niwe baraka. Jamani, kubarikiwa nimesema ni sawasawa na maisha ya ndege wa angani. Haleluya. Sema amen, amen. Maana yake kama wanakula na kushiba na kukaa salama ndo baraka, basi hata wanyama nao wa porini wanakula na kushiba. Lakini sasa Mungu ameona hiyo haitoshi, ni kufanye wewe kuwa baraka. Eneo la kwanza kuwa baraka ni kukufanya wewe kuwa taifa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa pili pale katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Na uwe baraka. Uwe baraka maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Uwe baraka, anasema nami nitakubariki, nitawabariki wakubarikio na kuwalaani wanaokulaani, na jamaa zote za dunia watabarikiwa katika wewe. Sasa hiyo ndio inaitwa wewe sasa umeshafanyika baraka. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Yaani nikitokea nikakununulia shati. Oh, mtumishi wa Mungu, nimesikia moyoni mwangu nikununulie shati. Yule aliyekununulia shati atatoka pale na mafuta ya maongezeko, kwa sababu amembariki aliyebarikiwa. Sema amen, amen. Amempa aliye na mafuta ya baraka. Mimi sio nimebarikiwa, lakini nimefanyika baraka. Sijui kama unaelewa hii. Yaani mtu akikutukana wewe, yale matusi yake yanarudi kwake yeye mara mbili. Lakini akikubariki anafanyika baraka zaidi. Haleluya. Sasa mimi natamani mufike hapo. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Mungu ananipenda. Haleluya. Yaani iwe hivi, iwe hivi jamani, hii ndio naangaliaga mimi nikifikiaga hapa nasemaga laiti wa Kristo wangelipata picha kubwa Mungu aliyokuwa anaiweka kwenye neno, waione. Waione. Pale Yesu anasema msilani talaniwa, wabarikini wanaowauzi. Wewe usije ukafikiri kumtukana au kumlaani Ibrahimu hapa, basi mimi nitahakikisha Ibrahimu afanikiwe, nitapambana, nitaenda kwa uchawi na kwa waganga ili asifanikiwe. Ukikuta ameshafanyika baraka, si amebarikiwa. Kubarikiwa kila mtu hata barabarani wanavyo, lakini ukamkuta amefanyika baraka, mama yangu wewe, maana yake kila tamko baya linalokwenda kwa huyu linakurudia wewe mara mbili zaidi. Hiyo ndio ninachotaka mimi. Haleluya. Sema amina, amina. Sasa kuliko watu waendelee kukulaani, inabidi waje na mafanikio yao wakutolee wewe, maana kadri wanavyokupa wewe ndivyo wanavyozidi kufanikiwa wao. Lakini wanapokutamkia mabaya, ndio mabaya yatawaulia mbali. Sasa hii jamani, hii sijui kama mtataka hayo. Mwambie mwenzako hiyo ni bora hiyo.
Wangapi wanapenda hiyo hiyo? Mimi nataka niwe baraka. Sema amen, amen. Yaani ukishafanyika baraka unasababisha wengine watabarikiwa kupitia wewe. Haleluya. Haleluya. Hiyo nimeona sana, nimeona kila siku napata message kwenye eneo langu la kimaisha, eneo langu la mimi sijivuni kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kwangu. Sinajiona mimi kutokana na mambo ambayo watu wananitumia kila siku kuniambia. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi Bwana asifiwe. Mtumishi Bwana asifiwe. Na naomba nishuhudie mtumishi. Tulikuwa Dodoma. Tulikuwa Dodoma, nahubiri pale Anglican. Hubiri pale Anglican mwaka jana mwezi wa 11. Katoka pale. Kumbe kuna mama alitoa sadaka yake kwangu. Mimi simkumbuki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi akasikia moyoni, mtumishi ngoja nimpe sadaka yangu. Kumbe ni afisa mkubwa wa serikali. Ni mtu mkubwa sana serikalini. Hana ploti, hana nyumba amejenga. Can you imagine? Unaweza kuwa boss, mkurugenzi nchi nzima, huna hata ploti yako ya nyumba. Unakaa nyumba za serikali, unalala nyumba za serikali, siku wakupa redundancy, sijui unaenda wapi. Na mume wake hajawahi kuingia kanisani kabisa. Anasema hayo mafundisho, mahubiri, watu wanaenda makanisani wanadanganyanaga, hakuna mhubiri hata mmoja, hakuna ukweli huko. Yule mama akatoa sadaka, moyo wake ukafurahi alipotoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui, nimeenda zangu, nimekula hiyo masadaka, sijui kuku njiani, sijui nimekula na nini huko, mimi sijui. Sijui maana sinaenda kula. Kwani napeleka mbinguni hiyo pesa, sina kula. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu nimerudi, nimeenda kanisa lile lile. Yule mama, Jumapili ya kwanza nimeingia kwenye hilo kanisa, kumbe yule mama ana tabia ya kuweka mafundisho yangu. Mume wake hataki mafundisho, lakini anaweka kwenye TV zile CD zangu. Anafungulia pale. Mume wake akiangalia hivi anaenda chumbani moja kwa moja. Huyo hataki hata kusikiliza. Lakini kule chumbani mama ameweka sauti, bwana anasikilizia kule kwa mbali. Anayafurahia, lakini amwambie mke wake nafurahia. Aliposikia Abshalom anakuja Dodoma, akawahi ibada ya kwanza kwenye hilo kanisa. Na akumwambia mke wake anaenda kanisani, lakini akawahi. Kwa hiyo akaenda akaniona live. Akiwa huko kwa kanisani, ibada imeisha, na akakimbilia kunishika mkono kule mbele ya madhabahu. Akampigia mke wake simu, uko wapi? Akamwambia ndo najiandaa kutoka kuja kanisani, niende kanisani. Akamwambia, wewe unachelewa, mimi nimeingia ibada ya kwanza, yule jamaa sio wa kawaida. Mke akashangaa, mume wangu ameenda kanisani. Ameenda kanisani. Yule baba na ile jeuri yote hataki kusikiliza mahubiri. Anasema sijawahi kusikia mahubiri, sijawahi kwenye maisha yangu yote kama huyu jamaa. Njoo haraka. Ibada ya pili mwanamume akasubiri kanisani. Wamemaliza ibada ya jioni, inaanza semina, mwanamume ndio wa kwanza kuingia kwenye ibada. Mama anamwangalia mume wake, amewahi kanisani mapema. Mama anakuja amechelewa, anapigiwa, mbona unachelewa? Niko kwenye gari nakuja. Wai, ibada inaanza, mhubiri anakuja. Mwanamume aliyekuwa haendi kanisani ndio anamsi mke wake. Mama ana furaha kweli. Sasa mwisho kabisa akatukaribisha nyumbani. Kumbe yule baba kasha tamani kuja mpaka Arusha aje anione Arusha. Hiyo tu, mimi mchungaji wangu ni Abshalom, mimi nitamfuata Arusha tu, lazima niende mpaka kanisani kwake. Mimi sijui, aliongea na mke wake. Sasa bahati nzuri akaitwa kwenye kikazi, akasafiri. Nikiwa nimekaribishwa nyumbani, tukaenda na wachungaji wa hiyo kanisa kwa yule bwana pamoja na wenzangu, tukaandaliwa chakula kingi sana. Mama ndo anatuhadisia sasa, anasema jamani, nimewaita hapa mle nyumbani kwangu, lakini sababu kubwa ni kwa sababu nilikuwa sina nyumba, na mtumishi alisema tutajenga. Nikasema nitajengaje mimi na siwezi, hatuna nguvu ya tunashika pesa lakini hatuna nguvu ya kujenga. Lakini akasema mtumishi amesema tutajenga. Sasa kitu cha ajabu, mtumishi, hii nyumba mnaiona hii, kwa miezi 6 nimeijenga.
Jamani, ni bonge la nyumba. Anasema jinsi nilivyopata nguvu na kazi nilivyoanza kuzipata za pesa nyingi, za kwenda Ulaya, kwenda mahali nilikuwa sizipati, nimejenga hii nyumba kwa haraka na mume wangu hata tunashangaa. Kwa hiyo ninashuhudia shuhuda mbili za kanisa, mume wangu kwenda na hii nyumba. Jamani watumishi, naombeni mjue huu ni muujiza kwangu. No. Mama hapa anatembea na VX lishangingi la hatari na dereva mtu mkubwa sana. Sisi tunasema ai, mama amebarikiwa. Kumbe mama anajua sisi ndio tumebarikiwa na ndio tumeachia baraka kwake. Hebu nikuombe hivi, Mungu anataka kufanya kuwa taifa kubwa, na anataka wewe na nyumba yako na watoto watoto wako, yoyote atakayewagusa hao watoto wako watakuwa wamepambana na Mungu mwenyewe, lakini atakayewabariki watoto wako watabarikiwa na wao. Piga kelele, sema amen, amen. Nataka ujue kwa nini Mungu anataka kukubariki. Sasa umebarikiwa, hebu sema nimebarikiwa, lakini ije zaidi na kufanyika baraka. Hebu sema nimefanyika baraka. Sijui kama mnanielewa hii lugha. Kama unanielewa sema amen. Hii lugha inakuwa ni ndogo sana, lakini Abraham akatamkiwa, nawe uwe baraka, nami nitakufanya wewe kila atakayekulaani amelaaniwa. I love this place. Yoyote atakaye kutamkia mabaya, yani huyo mtu ameingia kwenye mabaya tayari. Unaona hiyo picha ya kwamba mimi nimebarikiwa lakini nimefanyika baraka. Yani nina pesa, ninakula. Mwambie mwenzako ninaweza nikala kila siku, lakini ninacho zaidi ya kuwa na chakula, yani nimekuwa baraka. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwamba Mungu amenifanya kuwa baraka. Wow. I love this. Sema amina, amina. Hebu angalia na mimi Wakorintho wa pili sura ya 9 sura ya 8. Sijui kwa nini mimi naona raha mwenyewe. Mimi najionyesha raha tu mwenyewe. Mimi acha nile raha yangu mwenyewe. Haleluya. Wakorintho wa pili sura 8 mstari wa 9. Anasema hivi, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sema amen, amen. Mstari wa 11, lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadiri mlivyo navyo. Sema amen, amen. Kwa maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo. Yaani Mungu anataka uwe tajiri. Sema amen, amen. Yaani huo ndio mpango wa Mungu. Yaani Mungu hafurahii kukuona uko maskini. Ndio sababu akamleta Kristo. Na lile tendo la yeye kuja duniani akaachana na utukufu wake, akaachana na utajiri wake. Sasa utajiri wa Kristo tusiweke katika vitu vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Labda nichukue utukufu, nichukue eneo hili. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Wafilipi 2. Wafilipi 2 mstari wa 6. Ambaye nianze mstari wa 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Huo ndio utajiri aliouacha. Sema amen, amen. Akatwaa namna ya mtumwa. Wow. Bwana asifiwe.
Yaani alikuwa yuna namna ya Mungu, naye akaona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Kitendo cha Yesu kujiondoa katika utukufu, maana yake ameingia katika eneo la aibu. Amen. Hapa akaeleza, akachukua namna ya mtumwa, akajiingiza katika picha ya kwamba yeye sio kitu tena kwa ajili yetu, ili sisi tuwe watu kwa ule utumwa wake. Kwa hiyo angawa alikuwa tajiri, ili aonekane maskini, wewe uonekane tajiri, ili wewe uonekane na heshima, ili wewe uonekane na utukufu. Mimi natamani hiyo. Sema amina, amina. Kanisa sema amen. Sijui kama hiyo lugha yangu ni rahisi, lakini natamani iwe rahisi sana, ili ufikie useme alichukua utumwa. Alichukua utumwa wangu, akanipa utukufu. Ile eneo la utukufu maana yake akanipa heshima. Huu ni utajiri mkubwa sana. Utajiri na heshima vyatoka kwake, tena utajiri udumuo. Sasa hilo eneo akaliachia kwako. Ni ajabu sana. Kama alikuwa yuna namna ya Mungu mwenyewe, akachukua asili ya utumwa, aibu. Siku moja akafika mahali kama mfalme, yani he's a king. Watu wanasema Hosana, Hosana, ubarikiwa ujae kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni, Hosana. Wakaimba haleluya, Hosana. Lakini hana gari, hana usafiri, anapiga vumbi, anatembea kwenye mavumbi, watu wanasifu. Akaona sasa nimefanya hivi, nimeandaa usafiri mwingine wangu, nina usafiri wangu nimeuandaa nije ni upande duniani, lakini nimewekeza kwa mtu. Punda na mwanapunda, mumfungue alafu mlete kwangu, na atakaye wauliza mwambieni Bwana anaja naye, maana yake ni wa kwangu. Kuna mtu hapa, kuna usafiri wake uko mahali umeshikiliwa na mtu, lakini haujui kwamba kuna usafiri wako umeshikiliwa mahali, umefungwa mahali, umewekwa mahali. Wewe ni mfalme, unatakiwa upande usafiri wako, lakini umeshikwa mahali. Sasa anataka kuonyeshe kuna aliyeshikilia. Tarehe hapa duniani tutasota. Fungua punda wako, mwagize yule punda wako, malaika wanajua alipo, yuko kwenye mahali amefungwa, kuna mahali kuna mtu amemshikilia. Sulemani akasema kuna balaa lingine nimeliona chini ya dunia likubwa la ajabu, hilo balaa sijawahi liona. Nimemwona mfalme anatembea kwa miguu na mtumwa anatembea na farasi. Mfalme anatembea kwa miguu. Yaani amekuona wewe Sulemani, anashangaa. Mwambie mwenzako anashangaa. Anashangaa nini? Kwa sababu Biblia inasema ninyi ni makuhani na ufalme kwa Mungu wetu. Lakini anamuona mfalme anapigwa na mvua barabarani, anasota kwa mguu, hajui usafiri utatoka wapi. Anamuona Mwindi na Mwarabu. Wewe ndio Sulemani anakushangaa, anasema hili ni balaa lingine. Sulemani anashika taa anasema nimeona balaa nyingine duniani. Kumbe yule mfalme ana matumishi anaitwa malaika mbalimbali wametumwa kwa ajili ya kumtumikia huyu mtu, lakini ameshindwa kuwaelewa. Yule mtu akamwambia Yesu, mimi na askari na watumwa chini yangu, nikimwambia huyu nenda uenda, huyu njoo uja. Na Yesu akasikia hiyo akashangaa, akasema kwa watu wote walio katika Israeli sijaona watu wenye aina hii ya mtazamo. Huu mtazamo hamna mtu yeyote anao. Akamwambia hawa watu aina hii hawapo, ni hadimu, lakini watakuja kutokea Kutoka mashariki na magharibi watu aina hii, ila wale wana wa ufalme waliowekewa ufalme watatupwa huko nje kwenye kilio na kusaga meno. Maana yako atatembea shakanda kwa jina la Yesu, fire fire fire, na anaenda nyumbani hana hela ya kula na fire amepiga mara 100 kwa siku. Mwambie mwenzako ondoka na mafire fire, katawale. Watu wanapiga fire asubuhi mpaka jioni, wanapiga fire fire, yaani ziko fire huko kwenye mikutano huko fire, fire, mtu anaanguka na pepo chini fire, ameamka anapiga piga piga, akirudi nyumbani na mapepo yamemtoka yanamsubiri mlangoni. Roho ile ile ya utumwa na umaskini namfuata, haondoki pale. Mimi nataka muondoke kwenye hilo giza, murudi katika ufalme wake, murudi katika utawala wenu ambao amewapa. Amesema ule ufalme umo ndani yenu sahihi. Sahihi wenyewe mnatembea hapa kama wafalme na wamiliki juu ya nchi. Mnatakiwa muamue kuamua kutoka katika akili zenu. Anasema mnafahamu, mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, angawa alikuwa tajiri, ili ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Alikuwa na namna ya Mungu, lakini akaona sio kitu cha kushikamana nacho, akaacha utukufu, akachukua namna ya mtumwa ili akupate wewe uchukue utukufu, yeye akae kwenye utumwa wako, lakini huoni. Mungu ananipenda sana. Piga kelele, sema Mungu ananipenda sana. Kweli ananipenda. Lakini kama huelewi, nayo ni kosa kubwa sana. Zamani zile nilishawahi kusimamishwa mahakamani. Ulishawahi kusimamishwa mahakamani kushtakiwa? Nikaambiwa kwa kosa hili mahakama hii inakushtaki, ulikutwa na mla. Nikamwambia Mheshimiwa Hakimu, ni kweli, lakini sikujua kama ni kosa. Akasema kutokujua enyewe ni kosa la kukufunga miezi 3. Nikasema najua. Yaani kutamka hujui ni kosa. Kwa nini hujui sheria ya nchi yako? Sasa na hapa tunaambiwa mnajua neema ya Bwana. Leo mtumishi, mimi sikujua hiyo. Kosa hilo tu lenyewe. Yesu anasema mnapotea kwa kuwa mjui maandiko, mnaangamizwa kwa kuwa mjui. Sasa hilo ndo kosa, kwa kuwa hatujui tunapotea. Hakimu anasema umesemaje? Nimefuta maneno ya mwanzo Mheshimiwa Hakimu, ninajua ni kosa. Sasa na maandiko yanasema mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, angawa alikuwa tajiri, ili ya kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Akachukua namna ya mtumwa, angawa alikuwa ni Mungu, lakini akaona sio kitu cha kushikamana nacho, akaona ni heri afanane na kiumbe kisicho na utukufu, alafu akachukua utukufu wake akatupa sisi, tukachukua ufalme akatupa sisi. Alafu leo Mfalme Sulemani mpaka leo anasema nikaliona libaa kubwa kisongo. Mfalme anatembea kwenye vumbi, mtumwa anapanda farasi. Kwa jina la Yesu, mwambie mwenzako fire. Yaani fire ya sasa lazima ife kama tutembei na gari. Haleluya. Sema amen, amen. Haleluya. Mungu anataka kukufanya wewe kuwa tofauti na watu wengine. Sababu nyingine, Mungu anataka kukutofautisha wewe na binadamu wengine. Na hili ni ligumu kulihubiri. Ni ligumu sana kulihubiri. Kwenye eneo la Malaki 3, hebu soma. Nalipenda lakini ni ligumu kulihubiri, linahubirika lakini ni ligumu kulihubiri. Mnafahamu habari ya Malaki 3. Haleluya. Malaki 3 mstari wa 14 mpaka wa 18. Ni ajabu sana.
Nikianza mstari wa 10, mbona ni ndefu haya maneno. Anasema hivi, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kumbe ni nyumba yake, okay? Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Okay, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Oh, mbinguni, nimewambia mbinguni kuna madirisha. All right, kumbe kuna vitu mbinguni vimekaa. Na kuwamwagieni baraka. All right, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sema amen, amen. Sikujuaga kumbe kuna vitu viko hapa katika ulimwengu wa roho. Vikifunguliwa huku kwenye ulimwengu wa mwili hatutapata nafasi ya kutosha. Anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Sema amen, amen. Wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, kwa maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mnasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kuwa wenye kiburi ndio walio heri, naam watendao uovu ndio wajengwao, naam wamjaribio Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao wamchao Bwana na kutafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanaye mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya wenye kumtumikia Mungu na wasiyemtumikia. Mungu anataka kututofautisha sasa. Haleluya. Sema amen, amen. Lakini habari inaanza kwenye kule kule, mtakaponitolea sadaka hizo na matoleo hayo, ndipo mtakapoona wale mnaowaona heri huko nje hawatakuwa heri tena. Ndipo tutakapogundua wenye haki ni hawa na hawa ni waovu, kwa jinsi ambavyo Mungu anavyokwenda kufungua madirisha. Mimi nataka eneo hilo. Bwana asifiwe. Sema amina, amina. Nazungumza, sema hivi, ninataka Mungu anitofautishe na watu wengine. Hiyo sitaki nifanane na wao. Leo nilikuwa mahali, yuko mtu mmoja ana pesa nyingi. Kwa mwaka anapata, kwa miezi 6 anapata milioni 600 mpaka 800. Niko naye tunakunywa kahawa kila siku. Milioni 600 mpaka 800. Ana wanawake watatu amewaoa. Hajawahi kuwa na raha kabisa. Anakuja ana huzuni, hana raha, anatamani afe afe, kwa nini naishi? Akatuuliza swali, mbona nyinyi mna raha? Mnatoa wapi hiyo raha na mna hela? Tukamwambia raha iko kwenye hela bro. Ya, raha ipo huko. Raha iko katika yule ambaye anaishi ndani yetu. Huyu ndiye anatutofautisha na wewe. Unaona kabisa haufanani na sisi. Wewe unafikiri raha iko kwenye pesa, ukaona huko ndio raha, ukaona kwenye wanawake ndio raha. Huko hamna raha. Akakasirika, akapiga mkono, akaondoka. Mna raha, mimi nakosa raha. Anapata milioni 600 mpaka 800 kwa miezi 6, na kila miezi 6 anabadilisha gari mpya. Anabadilisha gari kila miezi 6 anabadilisha, na ananunua gari za gharama kweli. Alafu ananisha gari, analia. Jamaa mmoja akamwangalia siku moja, akasema, mbona unaongea mwenyewe? Naongea mwenyewe. Anashtuka. Anasema, naongea mwenyewe. Hana raha. Usiku anaoteshwa mandoto ya kuchinjwa chinjwa, anakimbizwa na watu, anayo kila kitu, lakini watu wanaingia ndani ya nyumba usiku, wanamtishia usingizini. Anainuka, anakimbia nyumba, anasema wanataka kuniua humu ndani.
Mungu akutofautishe. Piga kelele, sema amen, amen. Nataka baraka za kimungu zikutofautishe na wa mataifa. Piga kelele, sema wabadilishwe, nisifanane na wao. Yaani kuna mtu anakuangalia wewe, anasikia kwa nini anakaa na mke wake? Kwa nini anaona raha? Kwa nini watoto wake wanaenda shule? Yaani haona raha. Yeye ana kila kitu, lakini akiangalia wako wake hawafaulu, hawaendi shule, vikorofi, vivuta bangi, vinakunywa madawa. Wewe unawezaje wewe? Nataka Mungu akufanye tofauti na wengine. Sema amen, amen, amen. Sema kwa sauti amen. Kwa nini anifanye tofauti na mwingine? Kwa sababu ya utukufu wake. Hilo ndilo la kwangu nataka nimalizie jioni ya leo. Kwa nini niwe tofauti na wengine? Ni kwa sababu ya utukufu wake. Sema amen. Hebu fungua Yeremia. Namalizia hapo, dakika zangu zimeenda. Mnisamee, nimechukua dakika zingine 3, 4. Haleluya. Lazima nitofautishwe na wengine. Sema amen. Hiyo ni raha kweli. Mstari wa 6, 33. Mstari wa 6, tazama nitauletea afya na kupona. Sema amen. Nami nitawaponya. Yes. Nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama zamani. Nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitendea dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu. Na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia, watakaosikia habari ya mema yote ni watendeayo, nao wataogopa na kutetemeka kwa sababu ya mema yote na amani nitakayoupatia mji huo. Wow. Jamani, piga makofi kwa ajili ya hilo neno. Mstari wa 9 anasema, na mji huo utakuwa kwangu ni jina la furaha, maana yake familia yako, nyumba yako, na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia. Yaani kila mtu atakapokuangalia mbele ya macho yao wataona sifa na utukufu na furaha za tofauti. Nataka Mungu atukuzwe kupitia mimi. Sema amen, amen. Mataifa wote ya dunia watakaosikia habari ya mema ninayotendewa, nao wataogopa na kutetemeka kwa sababu ya mema yote na amani niliyoupatia mji huo. Nataka Mungu afanye watu washangae nyumba yako ilivyo, washangae watoto wako walivyo, washangae maovu yenu yalivyoondolewa, mabaya yenu yalivyoondolewa, magonjwa yenu yalivyoondolewa, umaskini wenu ulivyoondolewa, aibu yenu ilivyoondolewa. Washangae, waone amani mliopatiwa, waone jinsi ule utukufu mliopewa, yani washangae. Mungu atukuzwe kwa ajili yako. Simama pale ulipo tumalize. Nimemaliza. Hii hali hii inipelekee mimi na wewe tuione haraka. Sema amen, amen. Ikupelekee kwa ajili ya wewe na watoto wako. I wish sahihi ungeanza kujua haya, ungelisikia moyoni hii hali hii, singelitoka nyumbani mwa Bwana tena, ningelibaki siku zote, ningelimwimbia sifa siku zote, ningelimtukuza siku zote, ningeliwaambia watu habari zake, ningeliwafundisha mataifa habari zake, ningelitangaza habari zake kwa kila kabila na lugha na taifa. Oh, Mungu ulionitendea. Hebu paza sauti yako kwa dakika moja, mshukuru Mungu pale ulipo. Mshukuru Mungu. Fungua kinywa chako. Mungu akubariki.
Katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Father. In Jesus' name. Thank you, Master. Oh, Rabakanda Rabaka. Shatarabagandasa. Ribosata karabagia. Shantorobikerabasai. Katika jina la Yesu. Sifa zikurudie wewe na utukufu na heshima. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Masia. Asante Mwokozi. Amen.